Katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania Dr. Kedmon Mapana amefunguka kuhusiana na ishu ya Nay wa Mitego kufungiwa ama kunyimwa kibali cha kufanya show. Unakumbuka siku kadhaa zilizopita Nay wa Mitego alilalamika kwamba ameshindwa kufanya show Makambako na Njombe kutokana na kile ambacho amekisema ni kuzuiwa ama kunyimwa kibali. Sasa Dr. Mapana hapa anafunguka kupitia Times FM kueleza sakata la Nay wa Mitego.
Kutoka kuongea na mtaalamu wa kuchana mistari Nay wa Mitego. Anasema mlezi wangu hivi nimefungiwa mimi kufanya show. Nawaambia wewe hujafungiwa kufanya show. Sisi tulikuita mara ya kwanza haukuja. Mara ya pili haukuja. Alafu unatokea huko Makambako akasema bwana wadau wangu we. Tukasema Makambako kwamba hebu msimulishe kidogo, mwambie bwana hebu kimbia mara moja usikize BASATA. Na alifika hapa vizuri. Leo unamwambia bwana wewe sisi hatujakufungia. Tunakusikiliza. Wewe ni mtoto wetu. Tuko kukulea. Kwa tumempa siku 7 tumsikilize. Bwana sisi BASATA tunaona bwana hapa kidogo hebu tukae vizuri. Hebu tufundishane vizuri. Akasema sawa baba. Nikamwambia wewe endelea kupiga show, hakuna mtu aliyekufungia. Kwa hiyo sasa hivi anapiga makofi anasema da narudi zangu tena wapi? Kwa hiyo.
So huyo ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania Dr. Mapana akifafanua ishu ya Nay wa Mitego. Na ikumbukwe siku chache nyuma Nay wa Mitego anasema alikwenda pale BASATA kuitikia wito, lakini anashangaa kwamba hakukuwa na kikao kama ambavyo ilisemwa, zaidi tu yeye kupewa barua. Nadhani mnakumbuka hiyo. Alilalamika kwamba hakuna chochote kile ambacho kimetokea zaidi ya kupewa barua. Though hajaweza kusema wazi kilichoandikwa kwenye barua ni kitu gani, lakini ishu kubwa unafahamu ni wimbo wake wa Amkeni ambao ndio ulimletea shida na mpaka kuitwa polisi pia kufunguliwa kesi ya uchochezi. Kwa hiyo ni mambo ambayo amekuwa akikabiliana nayo hivi karibuni baada ya kuachia hii project yake mpya ya Amkeni. Lakini umemsikia hapa Dr. Mapana ambaye ndo mwenye dhamana akizungumza kwamba wao hawajamfungia Nay wa Mitego kufanya shows, wamempa ruksa aendelee na mambo yake, lakini pia wamempatia siku 7 za kwenda BASATA wasikilizane waweze kuongea, au sio? So kwenye website yetu ambayo unaipata kupitia www.sns.co.tz kuna vitu vingi kama hivi na zaidi ambavyo utavipata huko. Unafahamu kwamba kuna zaidi ya radio stations 2000 ambazo unaweza ukazisikiliza kupitia website yetu, lakini kama haitoshi kuna hadithi mbalimbali ambazo zipo katika mfumo wa sauti na maandishi pia ambazo unaweza ukaenjoy kuzisoma na kusikiliza. Lakini kama haitoshi pia kuna mambo mengi sana ya entertainment, michezo na vingine vingi sana ambavyo huvioni hapa YouTube wala kwenye peji zetu za mitandao mingine kama Instagram, Facebook na Twitter, vinapatikana kwenye website yetu. So ni rahisi sana, tembelea huko kupitia www.sns.co.tz kuhakikisha kwamba una catch up ama una keep up na kila kitu ambacho tunakiweka huko. Make sure umesubscribe hapa YouTube pia kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.